Mpya umeibua taswira yenye uzito kuhusu namna wananchi wanavyoliona baraza la mawaziri. Utafiti huo uliofanywa nchini kote umeonyesha tofauti kubwa kati ya matarajio ya wananchi na kile kinachoonekana kufanyika serikalini, tofauti inayozua maswali mapya kuhusu uongozi, uwajibikaji na mwelekeo wa serikali. Munene John anaangazia kwa kina matokeo ya utafiti huo na ujumbe mzito ambao wananchi wameutoa.
Ni utafiti uliowahusisha mawaziri wa wizara zote za serikali ukilenga kubaini namna wanavyotekeleza majukumu yao kwa mujibu wa matarajio ya wananchi. Kutoka Wizara ya Nishati, Elimu, Afya, Ardhi, Utalii, Kilimo, Biashara, Teknolojia, Fedha hadi usalama, tathmini hii imeweka mbele sura nzima ya serikali kwa mizani ya wananchi wenyewe.
So this assessment of the popularity of cabinet secretaries is purely based on performance. In other words, we requested Kenyans to give us the cabinet secretaries they feel are doing a better job. And then, of course, based on the feedback that we got, we were able to rank them from number 1 all the way up to number 20.
Takwimu zilichukuliwa kati ya tarehe 14 na 16 Novemba zikishirikisha watu wazima 6,000 katika kaunti zote 47 kwa uwiano sawa wa kijinsia. Washiriki walitoka katika makundi mbalimbali ya umri na elimu, hali iliyotoa taswira pana na inayotoa mtazamo wa wananchi kutoka pembe zote za nchi. Hata hivyo, asilimia 16 ya washiriki walibainisha kutokuwa na msimamo kuhusu baraza la mawaziri, ishara ya kutawaliwa na hali ya kutosaidika wala kupinga, wakisubiri waone mwelekeo wa utendaji serikalini. Asilimia 60 ya walioshiriki walitaja baraza la mawaziri kama lisilovutia katika utendakazi wake, idadi inayoashiria kupungua kwa imani ya wananchi kuhusu kasi ya serikali kutekeleza majukumu yake, huku asilimia 24 wakiliona baraza kuwa na uwezo wa kuisukuma mbele ajenda ya taifa. Katika orodha ya utendakazi wa mawaziri, waziri wa nishati Opiyo Wandayi aliibuka kidedea kwa asilimia 9, akifuatwa kwa karibu na waziri wa elimu Migos Ogamba aliyepata asilimia 8.5. Waziri wa afya Aden Duale alishika nafasi ya tatu kwa asilimia 8.2, huku wengine wakipata alama za wastani na za chini. Mwisho wa jedwali hili ni waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Beatrice Moe aliyepata asilimia 1 na waziri wa michezo Salim Mvurya aliyepata asilimia 0.1, kiwango cha chini zaidi katika utafiti huu. Munene John, TV47, Nairobi.
Nam, shukran sana Munene John kwa taarifa hiyo. Ni